Beki wa klabu ya Simba na timu ya taifa Tanzania Shomari Kapombe leo ameziteka headlines baada ya kutangaza kustaafu kuchezea timu ya taifa. Taarifa rasmi iliyotoka kwa Shomari Kapombe imeandikwa hivi: kwa masikitiko makubwa, jana Ijumaa ya Novemba mosi 2019 niliwasilisha barua kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nikielekeza uamuzi wangu wa kustaafu kucheza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa sababu binafsi. Imenichukua muda mrefu kutafakari hadi kufikia uamuzi huu mgumu na mchungu kwangu, hasa ukichukulia mimi bado kijana mdogo na ninahitaji kuendelea kuitumikia nchi yangu kwa nguvu zangu zote. Hata hivyo, kutokana na kutetereka kwa afya yangu kufuatia majeraha ya mara kwa mara, nimeona sasa ni wakati muafaka wa kustaafu kucheza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kuitumikia timu yetu ya taifa Taifa Stars, kwani najua Taifa Stars hivi sasa inakabiliwa na michezo migumu ya kimataifa inayotaka wachezaji kucheza kufa au kupona, hiyo kutakiwa kuwa fiti kwa 100%. Kwa mazingira hayo, nimeona uwepo wangu katika kikosi hautakuwa wa 100% kutokana na majeraha nilionayo, ambayo kwa macho ya kawaida mtu anaweza kuona au kudhani kama nipo fiti, lakini binafsi naamini kwa kucheza Taifa Stars sitaweza. Mahitaji ya Taifa Stars kwenye michuano mikubwa, hatua ya makundi ya kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON ni makubwa ukilinganisha na klabu yangu ya Simba inayoshiriki ligi tu. Hata Simba ushahidi umeonyesha nimekuwa nikicheza mara chache au wakati mwingine nashindwa kumaliza dakika 90, na hivyo inatokana na ukweli kuwa naendelea kuimarika taratibu. Pamoja na hayo, nipo tayari kurejea kuitumikia Taifa Stars kama kijana mzalendo wa taifa hili tukufu pale tu nitakapoona afya yangu imeimarika na kwa mchango wangu katika kikosi hicho kama utakuwa wenye mafanikio chanya. Ni matumaini yangu kuwa uamuzi wangu huu wa kustaafu utapokelewa vizuri na utaeleweka kwa umma kutokana na sababu nilizozieleza. Nawatakia kila la heri wachezaji wenzangu wa Taifa Stars na nawaombea mafanikio ili tuendelee kuwapa raha wa Tanzania. Hayo ndio maneno ya Shomari Kapombe, lakini nikukumbushe tu Shomari Kapombe toka mwishoni mwa mwaka 2018 baada ya kuumia Afrika Kusini akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikijiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Lesotho, hakuwa fiti kwa 100% na mara nyingi amekuwa akirudi kidogo na kuumia, akirudi kidogo na kuumia. Sasa hivi naona ameamua kuelekeza nguvu zake kuitumikia Simba zaidi.